Mnajua nazileta nani? Yalikuwepo haya kabla. Kila mmoja ajipige kifua, sema sisi ndo sisi, sema sisi ndo sisi. Samia oye! Sasa niwaletee salamu za kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Sikilizeni vizuri.
Bana, kila kukicha sasa hivi ni kama mambo yanazidi kwenda ndivyo sivyo kwa upande wa chama cha CCM, lakini pia tunashuhudia pia mambo mengi zaidi, na ni kama sasa hivi wimbi limeamka sasa hivi, na kila mmoja amesimama na kauli moja tu ambayo ilianzishwa kama utani utani na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na mwisho wa siku pia watu ni kama walitaka kuipuuza, lakini sasa hivi ni kama imeshika hatamu hivi. Na mbaya zaidi, kitu ambacho ni kibaya ambacho nimekiona, kauli hii imehamia mpaka sasa hivi kwenye vyuo mbalimbali, ikiwemo chuo kikuu kama UDOM kule, University of Dodoma, University of Dar es Salaam, UDSM. Pia tunaona sasa hivi pia kauli ya no reform no election imeshika hatamu sana. Ambao umewasikia hapo, umemsikia Gerson Msigwa ambao ni msemaji wa serikali akiwa Dodoma pale kwenye show ya Billnass ile ya chuo kwa chuo concert, lakini ni kama kwenye mambo yote ambayo alikuwa anazungumzwa bana, watu walikuwa wamsikilizi Msigwa, wao walikuwa wanasimama na no reform no election. Hiyo ndio kitu ambacho alikuwa anasimama nacho, lakini Msigwa alifika mbali zaidi kwa siku ya jana. Kama ulikuwa unamfuatilia, alifika mbali bana, akasema serikali ya mitandaoni ya no reform no election, huo ni upuuzi. Kwa hiyo hiyo ikawa pia ni moja kati ya jambo ambalo limeibua hisia nyingi na kubwa zaidi bana, ya kusema kwamba serikali ambayo ipo mtandaoni ya no reform no election ya kipuuzi, ikafika sehemu watu wakaibua hisia zao na kuanza kuzungumza mambo mengi zaidi kwamba Msigwa ametuonaje, kwa nini amezungumza hivi, kwa nini atuite sisi wapuuzi. Kwa hiyo watu ni wengi sana, na sasa hivi ni kama CCM wanachokifanya kila kukicha ni kama wanakosea serikali, yani kila kukicha wanakosea bana, kwa sababu watu wengi hata target ni za wapinzani, hata mpinzani wako siku zote atakuwa anakufanyia kitu ili ukosee, ureact, ukosee. Kwa hiyo na sasa hivi ni kama serikali kila inachokifanya ni kama inakosea. Jana nilivyokuwa na jana usiku wa kuamkia hii leo kwenye chuo kwa chuo ya Billnass, ni kwamba Billnass alifanya show fresh akamaliza, lakini sasa wanachuo wenyewe wa UDOM pale wakawa wanasema kwamba hatutaki jambo lolote. Wakati Msigwa anasema mwekoni wa uchaguzi anasema Mama Samia tena, watu wakawa wanachuo wakawa wanagoma, na ni wanachuo wote kama ulivyowasikia hapo, wote bana wanagoma, anasema no reform no election, jambo ambalo sasa hivi linaibua hisia nyingi kwamba yes, hii itakuwa vipi na mwisho wa siku nini ambacho kitazaliwa katika nchi ambayo ni kama Tanzania, ambayo hatujashuhudia mambo haya tangia tuanze mfumo wa vyama vingi mwaka 1994 huko hatujui kushuhudia mambo kama, lakini tunaona sasa hivi tunashuhudia ya no reform no election, jambo ambalo limeibua wasiwasi mkubwa. Lakini ni kama sasa hivi Chama cha Mapinduzi CCM kila wanapoenda ni kama wanapigwa dongo hivi, tangia hizi harakati za Gwajima zimekuja kuamsha sasa, na utekaji wa watu umewaamsha, kila mmoja sasa anazungumza no reform no election, bila mabadiliko hawatafanya uchaguzi. Unaiona wapi CCM kwa mwaka huu kwenye upinzani, kwenye kwenda kukinzana na vyama mbalimbali vya siasa? Niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.